Guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Now guys, before we start the video of the day, make sure you subscribe kama wewe ni mgeni. Mwenyeji manze, like the video na make sure ume comment. Hii ndio tuende nalo teketeke. Now today's discussion, mimi nataka tuongelee kidogo kuhusiana na Kachura kuletwa kwenye studios, kwa sababu alikuwa ameambia DCI Godfrey kuna kitu ambayo anataka kufanya nini, kuna kitu ambayo anataka kuongea, kuconfess, na anaweza confess akiwa kwa media. Now, wakati ambapo walisema hivi, so we are expecting atuambie details kama venye tunaweza shika guide Liz, njia ambayo tunaweza tumia ku make sure tuko safe, yenye ambayo guide haiwezi tupata nayo, vitu ambazo zimekuwa zikitendeka kando na zenye tunajua, ni watu wangapi wana work na guide Liz, na ni nini tutafanya ku avoid hao watu kuweza kutujua. Hii building tunaishi Liz anajuanaje nayo. So hizo ni kind of information tulikuwa tunategemea, but kinyume na matarajio, mdau anakuja ameanza kuwa motivation speaker, ameanza kuomba msamaha na kuadvise mavijana. Sasa I was like, Kachura kwani ni mwenda wazimu? Hakuna mtu amemwomba advice, hakuna mtu amemwomba advice, but yeye mwenyewe amekuja kutupatia advice akisema mavijana wajichunge sana, maisha si rahisi. We know, we all know. So hata Samaritan was like, kwani hii ndio kitu ulikuwa umekuja unasema unataka kuambia watu, you want to confess, then after confession urudi ndani. The thing is, uliua, hauwezi wachiliwa kama uliua. You regret, but you regret ulikuwa unafanya kitu ambacho unajua si halali. Hakuna venye sisi hata ukuje kutoa hapo speech yako, hakuna venye ungeweza kusaidia. Ungelijua mapema before uue, wakati tu umekidnap hivi, before uue mtu yote, urudishe mtoto wenyewe, alafu kuje uadvise watu ama uombe msamaha, ingekuwa understandable. But sasa hii ukuje uombe msamaha, as in, I make sense. I make sense. Okay, let's say tumekusamea, then tushakusamea, then what next? Unataka tufanye aje? Tushamsamea, Kachura amekuja akajiongea, tumemsamea. So tufanye aje? Ndio naona ni kama alikuwa anataka msamaha, tumemsamehea. So the thing is, azidi kuhukumia kifungu chake, ni ahukumiwe. Unajua sahii baada ya kosel, hao sasa inafaa wahukumiwe, inafaa investigation iishe, hao sasa wahukumiwe, waondokee teketeke, tusishinde tukiongea mambo yao. Wao walifanya chenye walifanya, si walikuwa wanafikiria ni wajanja zaidi, wakafanya chenye walifanya. So hata sisi tunataka kuingia kwa mambo mengine tofauti. Hey, wakati ambapo walikuwa wanaua nao, hebu wadau niwaambie, kuna kitu kingine nataka mjue, na nawaambia police are not stupid. Our police are not stupid. Sio wajinga. Na nikiwaambia si wajinga wadau, mimi niko sure na niko sure this thing yenye ilifanyika jana ilikuwa imebeba meaning mzito, only that few can understand. Hii ikuwa all about Kachura kufanya nini? Kuomba msamaha. Na ile hapo mbeleni nimeongea kwa sababu if it was like that, then Kachura ajue tumemsamehe, lakini akaenda ndani ahukumie sasa makosa yake. Okay, ameongea, tumesikia, tumemsamehea, but sasa akae ndani ahukumie kifungo yake ya mabaya yake, juu akiua hakuwa anajua anaweza kuja kutoa speech. Na turudi hapa hivi. Wewe unafikiria polisi ni wajinga? Niliwaambia kuna kitu DCI Godfrey alisema kulingana mahali tu akiwa kwa studio jana, ati kulingana mahali tumefika saa hii kuna dalili kubwa na tunaenda kumkaribia zaidi kumkamata huyu gaidi. Na nikakuja nikawaambia kitu pale hivyo. Nikawaambia dalili ya mvua ni mawingu. Remember the day niliwaambia kwa video fulani, dalili ya mvua ni mawingu. Na nimwambia mawingu ishatokea, mvua ndio bado. Unaona hii Kachura kutoka kwa station, Kuja kuleta kwenye studio. Mimi kitu najua ilikuwa na message kubwa sana, message mzito. Only that kuielewa ndio hata kwangu kidogo itakuwa tricky, but our officers knows why they brought Kachura to the studios. Huenda something big is coming. Huenda something unexpected is coming, na huenda ikakuja ikafanya turudi kwa furaha zetu kama hapo kitambo. Sahii actually we don't know. We don't know, but kuna uwezekano mkubwa hii Kachura kuja kwa studio itasaidia pakubwa sana kwa arrest ya ugaidi. Hiyo nayo ni sure bet. Kuna uwezekano itasaidia pakubwa sana, kwa sababu mimi nimeona hakuna venye DCI wangekubali tu Kachura atoe hii information hivi, na hata wangempiga makofi hapo kwenye live. Hii ni ishara tosha guys. Mawingu nimewambia tena, mawingu imejiform. Mawingu imejiform, mvua imebaki tu kufanya nini? Kunyesha. Na nimewambia dalili ya mvua ni mawingu. Eh? Unaona hii siku yenye nawaambia tena mtakuja kumbuka. Hamtajua ni investigation gani ilikuwa inafanyika, but mtakuja kujua one day, one time. 'Cause wadau, wacha niwaambie, hakuna siku yenye polisi wanafanya kitu bila kuingiza investigation ndani. Ama nyinyi mnafikiria hiyo muda wote Kachura ametudanganya, kwani wajachoka naye? I want to show you guys that there is something fishy going on, eh? But ni ya kusaidia. Hiyo muda wote Kachura amekuwa akituenjoy. Wangeamini Kachura? Wangeamini Kachura na wamlete kwenye studios? Hawangemwamini. So kuna upelelezi unaendelea pale, na upelelezi wadau nimewaambia isha form mawingu. Ni mvua tu peke yake inyeshe wadau, ni mvua tu peke yake. Something big is coming. Now I remind tena, something big is coming. The day is coming. Na siku ya nyani kukufa, siku ya nyani kukufa, miti zote huteleza. Na nikisema hivyo miti zote huteleza, wacha sahii miti zipakwe mafuta. Wacha sahii ni miti zinapakwa mafuta. Siku ya kuteleza ikifika, nyani ni kuanguka kuanguka. Nyani atakuwa anaenda huku chini, atakuwa anaenda huku chini, atakuwa anaenda huku chini, mpaka wanyani wenzake watake kurukaruka na yeye, na hiyo ndio itakuwa hivyo. Nyani wenzake watakuwa wameshakataa, ah, we unaanguka anguka, tutaki stori zako. Na ndiposa nawaambia wadau, stay tuned. Na siku moja mtasema yenyewe huyu boys aliona hii kitu ikikuja. But for now guys, thank you so much. Thank you so much kwenye wana support. Thank you so much. I really like your support. Cha mimi naweza waambia kuna link hapo kwa comment section. Click the link. Kimbia hapo kwa subscribe. Manze, hiyo ni support big sana. So thank you so much wadau. Wacha tupatane baadaye. Bye.